Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo Saadat TV Online imefika Salasala, wanapita maarufu mtaa wa Golani, na imekuta vijana wakifanya kazi kubwa ya kusoma tawasul pamoja na kurehemu. Tumefika katika tukio hili, tumeshuhudia kuwa kuna jambo leo la harusi, lakini kwa mujibu wa taratibu za kitwarika imeonekana cha kwanza waanze kusoma tawasul, waanze kusoma Wasatu Shafi, pili kusoma tawasul Kadiria, ina maana tawasul kubwa. Baada ya hapo walirehemu. Naenda kumkuta mwalimu wa madarisi hii na kuanza kumhoji maswali. Bwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina unaitwa nani bwana?
Naitwa Ustadhi Idrisa bin Salum Ibrahim,
Madrasa yako inaitwaje?
Zawiyatul Maarif Rabbani.
Zawiyatul Maarif Rabbani.
Naam, Sheikh.
Tumeona kuna kijana amesoma tawasul kwa kichwa bila kushika kitabu.
Ndio.
Je, huyu ni mwanafunzi wako?
Huyu ni mwanafunzi wangu alhamdulillah, kwa jina anaitwa Abubakar bin Rashid.
Na umeweza kumfundisha muda gani mpaka kukamata kwa kichwa tawasul?
Tawasuli nimemfundisha ndani ya siku 3, ameshaifahamu.
Naam. Ameshafahamu.
Na ndani ya siku 3 tawasuli yote shekhe ipo kichwani.
Ipo kichwani mwake.
Maana yake takriban wiki nzima.
Takriban wiki nzima. La la la.
Tawasuli ishafahamika, Na imehifadhika na inasomwa kwa ufasaha.
Hatari sana. Hatari sana. La ilaha illallah.
Kwa sababu hakuna dua ngumu yenye maneno magumu kama tawasuli.
La ilaha illallah.
Lakini alhamdulillah kijana huyu ameweza kuifahamu ndani ya siku 3.
La ilaha illallah.
Ndani ya siku 3 tayari kishahifadhi, ndani ya siku moja tayari tawasuli inasomwa vizuri alhamdulillah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kwa hiyo tunajivunia na ni wepesi wa hali ya juu ambao alikuwa nao, kwa sababu kwanza ni hafifu albasari, maana yake ana uhafifu wa kuona.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia kheri na wepesi zaidi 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 zaidi.
Naam. Naam. Naam, naam, naam.
Tawasuli hii huwa haitizami.
Naam. Naam, naam, naam.
Ila anasomeshwa, anasikiliza, anakalili maneno.
Naam. Naam. Naam.
Wallahi amehifadhi kwa njia hiyo.
Naam, naam, naam.
Walhamdulillah rabbil alamin.
Na wakati unamfundisha ulikuwa unapata changamoto gani kutoka kwake za ufundishaji?
Changamoto zipo lakini hazikuwa kubwa sana kivile. Kutokana kwanza ni yale maneno yenyewe yalimo ndani ya tawasuli. Tawasuli na maneno magumu sana. Kwa kila mstari tulikuwa tunarudia zaidi ya mara 5. Kishamaliza mara 5 akisoma anasoma kwa sita, lakini akija kurudia tena anasoma kwa ufasaha.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Hiyo ndio changamoto fupi sana lakini yenye kheri.
Na umesema ana uhafifu wa macho, maana macho yake yana matatizo.
Naam, naam.
Na je, ameweza kuzitambua vipi herufi mpaka kuweza kukamata tawasul kwa muda huo mfupi?
Kwa sababu hili tatizo lilimfika akiwa na yupo darasa la 7.
Asante. Naam.
Bimaana kwamba alikuwa anaona vizuri tu. Kwa alivyoanza madrasa alikuwa anaona vizuri nini herufi. Kwa hiyo baada ya kupata mtihani basi Mwenyezi Mungu akawa anamjalia kuhifadhi kulingana na jinsi alivyoweza kusomeshwa na kuelewa zile herufi. Kwa akawa anaelewa hata mahala ambapo hapana shada, anajua hapa hapa shada inatakiwa iwepo. Kwa alhamdulillah ameweza kuelewa kwa design hiyo Sheikh.
Je, na tunaweza tukamsalimia na kumuuliza maswali kidogo?
Bila shaka unaweza kumsalimia pia inshallah.
Karibu.
Sheikh.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Naam.
Kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Fakiru Rahmat Rabbi Abubakar Rashid bin Abubakar.
Abubakar Rashidi.
Bin Abubakar.
Sisi tumetembea leo katika madrasa hii ya Zawiyatul Rabbani.
Naam.
Na tumekutana na vitu vikubwa, hasa kikubwa kilichotuvutia ni kama wewe mwenyewe kuona kitabu cha tawasul, nadhani karibia juzu nzima karatasi zake. Lakini muonekano umeweza kushika kile kitabu bila kushika na kukisoma kuhifadhi kwenye kichwa, maana kusoma chote mpaka kwisha, wala tukuona mahali ulipotetereka.
Naam. Ndio.
Hebu tuambie Bwana Bakari, unatumia akili gani au ujuzi gani wa kuhifadhi? Unaoteshwa, una walimu baada ya mwalimu ukiwa umelala, au una mwalimu baada ya mwalimu na mwalimu?
Alhamdulillah, mimi niseme ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo wamewezeshwa mwalimu wangu juu ya kunifundisha na mimi juu ya kumsikiliza, kwa sababu hakuna njia nyingine ya kuoteshwa au njia nyingine yoyote isipokuwa mwalimu anaponifundisha, natizama mwalimu kapita vipi, basi na mimi ndio napita mule mule alipopita yeye. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nimekuwa msikivu na kufuatilia na kunifundisha mwalimu. Alhamdulillah, nimeweza kuhifadhi hii tawassul.
Basi ndugu mtazamaji wa chaneli yetu ya Saadat TV Online, hii ni Almarkaz au Madrasa Rabbani iliyoko Salasala juu kwa Barikiwe au Kinzudi maarufu.
Tumekutana na tukio hili la kijana huyu Abubakari ibn nani?
Rashid ibn Abubakar.
Abubakar ibn Rashid kwa kusoma tawasul kwa kichwa bila kupepesa macho. Kwa ndugu zanguni, hawa watu wenye vipaji wapo wengi na hapo macho hayaoni, na maana huyu ni wa kufundishwa na kuhifadhi. Sasa ndugu zangu, tunaomba mfollow channel yetu ya Saadat TV Online muweze kupata mambo kama haya. Watu kama wanatakiwa wachukuliwe wapelekwe mbele kwa ajili ya msaada zaidi wa kielimu, si msaada wa kula. Si kula tunaweza kula, wao wanaweza kula, kuvaa, msaada wa kielimu. Kwa haya machache tumpenda kufurahi sana na kushukuru. Labda turudi, labda tumuulize Beka kidogo, yeye anatazamia kuwa nani au anataka nini mbeleni baadaye. Karibu Beka.
Alhamdulillah, mimi kubwa ambalo nalolitaka ama matarajio yangu ni kuwa mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu kwa maana
Ukituambia mtumishi wa Mungu unakosea, kwa sababu kuna mtumishi wa Mungu mlokole. Je,
Ndio maana nilikuwa nalidadavua neno langu.
unategemea kuja kuwa mlokole?
Hapana. Lengo langu nataraji kuwa kama alivyokuwa mwalimu wangu.
Mwalimu wako amekuwa nani?
Mwalimu wangu ni alimu katika maalimu wa dini ya Uislamu.
Bado hujatuambia maana. Unataka kuwa nani?
Kwa mwalimu wa dini.
Dini gani?
Dini ya Uislamu kama alivyokuwa mwalimu.
Dini, sema nataka kuwa shekhe.
Nataka kuwa shekhe.
Usipepese macho bana, itakuwa tukuelewi hapa.
Nataka kuwa shekhe kama alivyokuwa shekhe wangu.
Haya, tuambie lengo lako. Umesema nataka kuwa shekhe na vitu vingine vingine, utapenda kufanya shughuli gani zingine baadaye?
Shughuli niseme za kijamii, kuitumikia jamii.
Ndio.
Cha kuwa shekhe basi lengo langu kuitumikia jamii, ili mradi washikamane na kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, waongeze maadili mazuri.
Ndio. Muhammad Rasulullah. Ndugu zangu, bila kupoteza muda au kupoteza wakati, hii ni channel ya Saadat TV Online. Tumekuja kutembelea leo katika markazi ya Zawiyatul Arrabania iliyokuwepo Salasala Kizudi, na haya ndio mambo tuliyokuta. Bila kusahau kuifuatilia channel yetu, utapata mambo mengi zaidi mazuri mazuri. Kwa hapa leo tunaishia hapa, ila tutafanya safari tena ya kuja kufata darasani mahali wanaposoma wanafunzi hawa. Wanafunzi hawa ni wengi, na nadhani nimemuuliza mwalimu wanafunzi hawa yeye anawapata wapi. Nitamuuliza mwalimu wanafunzi hawa amewapata wapi. Wiki ijayo nitakapokuwa nimerudi tena inshallah katika markazi hii ya Zawia, tutamhoji kila mmoja mmoja, atatuuliza, atatujibu elimu wanaipata ni ya kiwango gani, na wanapata wanapenda kusoma au wanasoma mradi ili onekane wanasoma. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.